Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo nataka nikufundishe juu ya jambo ambalo Bwana Yesu Kristo alishauri. Ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo leo tunataka tujifunze. Jambo la kwanza, nataka uelewe njia, kweli na uzima ni nani ambaye anatakiwa amiliki senta ya maisha yako. Lakini pia nataka tuelewe kitu ambacho Bwana Yesu alituahidi wote ambao tutamfuata tukamwamini kwamba tunaweza kufanya kile alichokifanya, kwa sababu alituachia hayo mamlaka, na hayo mamlaka tunayo na hakuna mtu aliyebaguliwa. Na maana kila anayempokea Kristo akamwamini anayo mamlaka sawa. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Kinachoangaliwa ni muda wako na upendo wako kwa Mungu. Sasa nataka tusome hili alafu tutachambua na nitakuelekeza mambo kadha wa kadha ambayo kama Mkristo unahitaji kuyafanya kwenye dunia hii ambayo wengi wana story mbalimbali, wanasifia mambo mbalimbali, wanaabudu mambo mbalimbali. Sasa wewe ni nini unachotakiwa kuzingatia kwenye majira haya? Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anasema, Yesu mwenyewe akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mstari wa 4 anaendelea kusema Bwana Yesu kwamba nami niendako mwaijua njia. Lakini kuna mwanafunzi wake anaitwa Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Bwana Yesu akamwambia kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo ambaye ni mwanafunzi wake mwingine akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Bwana Yesu akasema, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Hebu angalia Yesu alichomwambia. Akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue Filipo? Kumbuka hapa Filipo anamlazimisha Bwana Yesu amuoneshe Baba wa mbinguni, lakini Bwana Yesu anamwambia, mimi nimekuwepo nanyi hizi siku zote, msinijue. Kwa hiyo kumbe katika Kristo kuna Baba, na nitafafanua vizuri tu baadaye. Haya, twende mstari wa 10. Anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La hamsadiki hivi, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Mstari wa mwisho wa 12 anakwambia, amini amini nawaambia, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya yule atakaye niamini. Kuna jambo ambalo ningependa ulielewe, ulijue, ulifahamu na likuongoze. Cha kwanza ninachotaka ujifunze na uelewe ni kwamba Yesu Kristo baada ya kumaliza kazi yake hapa duniani ya ukombozi na kufa msalabani na kufufuka, alipaa mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Baba. Na kazi kubwa aliyoifanya kwenda mbinguni, amekuja kutuandalia mahali ili yeye alipo na sisi tuwepo. Ina maana ametuandalia makazi, ameenda kutuandalia makazi. Ndio maana akatuachia msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atakaa na sisi hata milele mpaka siku ya ukombozi. Sasa cha pili tunachotakiwa kuelewa ni kwamba Yesu Kristo pekee ndo njia, kweli na uzima.
Kwa nini Yesu Kristo ndo kweli, njia na uzima? Kwanza, kweli ni nini? Kweli ni neno. Kweli ndo uhalisia wa kile Mungu anachosema cha kweli na cha haki. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema yeye ndo njia, kweli na uzima, kwa sababu bila yeye hakuna mtu atamjua Baba, bila yeye hakuna mtu ataenda mbinguni, bila yeye hakuna mtu atakayeokoka, bila yeye hakuna msamaha wa dhambi, bila yeye hakuna atakayefika kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana yeye alipokuja duniani akatufia ili atununue kwa bei ya damu yake, ambayo damu ile aliimwaga kwa sababu Adam alikuwa ametuuza kwa shetani na kila kitu chetu. Lakini pia dhambi zetu tulizozifanya zikawa zimetuuza kwa shetani na kila kitu chetu. Kwa hiyo Bwana Yesu yeye alikuja kulipa gharama. Baada ya kifo chake yeye akatununua. Kwa hiyo yeye ndo pekee amejitoa sadaka ili sisi tuitwe wana wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tumekosa au tumepoteza hiyo thamani ya kuwa wana wa Mungu baada ya Adamu kuasi na kutenda dhambi na kumruhusu shetani kumdanganya. Sasa basi, tunachokiona cha pili, cha tatu, tunaona Filipo na Tomaso wanamuuliza Yesu Kristo. Hususan Filipo anamwambia, utuoneshe Baba yatutosha. Lakini Yesu anamwambia Filipo, nimekuwa na ninyi siku hizi zote msinijue? Anayeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini anakuwa hivyo? Kwa sababu ukisoma Mwanzo 1:26 mpaka 28 tunaona wanatoa kama jopo la Baba, Mwana na Roho, anasema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo mfano wa Bwana Yesu Kristo ni umbo la mwili wetu huu, ndio maana Yesu Kristo ni mwili. Alafu Baba yeye ni nafsi, yani ina maana ni fikra, akili na fahamu. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa ananena kile kilichotoka kwa Baba, ina maana alikuwa akiongoza ufahamu wake kunena kile ambacho Baba alitaka kunena. Kwa hiyo Baba hana umbo halisi ya kibinadamu, bali Baba ana umbo la mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na kuna roho saba za Mungu. Kwa hiyo yeye anadiri na ufahamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Alafu Roho Mtakatifu na yeye hana umbo la kibinadamu, bali yeye ni roho. Kwa hiyo Mungu ni mmoja ambaye mwili ni Kristo, nafsi ni Baba, alafu roho ni Roho Mtakatifu. Kona yeye alipotuumba akatufanya hivyo hivyo, ndio maana mwanadamu pia amegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani mwili, roho na nafsi. Kwa hiyo Baba anasema yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba. Kwa nini? Kwa sababu maneno yale anayoyanena anaongozwa na fikra za Baba mwenyewe, ili akiwa anafunuliwa na Roho, ili mwili uweze kupata na kufanya kile ambacho kinatakiwa. Sasa Yesu Kristo yeye ndo ana mwili halisi. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho unaweza kumwona Kristo kabisa akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini na nafsi ya Baba ndo ikiwa imebeba ufahamu na akili zote. Lakini mwisho kabisa tunaona Yesu mwenyewe akatoa upendeleo kwa wale watakaomwamini. Akasema, kwa wale watakaoniamini mimi, hizi kazi nilizozifanya na yeye atazifanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kwa nini atazifanya? Kwanza, yule aliyemfufua Lazaro na aliyemfufua Yesu Kristo yuko ndani yetu. Ndio maana Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo, aliyemfufua Lazaro, na yeye ndio huyo huyo tuliyepewa, ambaye ni Roho wa Kristo yule yule, ukisoma kile kitabu cha Warumi 8:11. Lakini pia cha pili cha kuangalia, tunaona Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndo anayetuombea, anayetufunulia mambo yote na anayetuongoza. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaposalenda kwake, tuna uwezo wa kuona matokeo makubwa, kwa sababu yeye ndo msaada pekee, yeye ndo Mungu halisi. Ndo maana Yesu akasema, atakayenipenda akalishika neno langu na kuzishika amri zangu, kwenye Luka, kwenye Yohana hii sura ya 14 akasema, mimi na Baba tutakuja ndani yake tuweke makao na kujifunua kwake mtu huyo. Na sasa Baba na Bwana wako mbinguni.
Kwa hiyo wanajifunuaje sisi kwa wanadamu? Ni kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anza kumwamini Roho Mtakatifu, anza kumpenda, anza kumjua. Lakini yote kwa yote usiache kulijua neno, maana neno ndo Kristo mwenyewe. Ni kupitia neno ambao ni mwili unaojenga miili yetu, tunapokea Roho wake ambaye anaingia ndani yetu, na tukiongozwa na nafsi ya Baba ambaye alikuwa anamuongoza Bwana Yesu Kristo. Ufunuo huu ukiujua, utajiona kamili kabisa katika Mungu, na hapo utakuwa ni mwana wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 86 mstari wa 82 mstari wa 6, anasema nanyi nasema ninyi ni miungu wana wa Mungu aliye juu. Nanyi ni miungu wana wa Mungu aliye juu. Ukisoma pia kitabu cha Waebrania 12:29 anakuambia Mungu wetu ni moto ulao. Lakini hemu angalia Waebrania 1:7 anasema sisi ni miali ya moto. Kwa kama Baba alivyo ndivyo na wana walivyo. Sisi ni wana, sisi ni kama Kristo na Kristo ni kama sisi. Ina maana tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu, na sisi ni viungo vyake, lakini ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukitembea katika nguvu hiyo, ukajua aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani, kama Yohana wa kwanza 4:4, au walio pamoja nawe ni wengi wale wa upande wa adui, kama kitabu cha Wafalme wa Pili 6:16 inavyosema, utaweza kujua kwamba ufalme wa Mungu unatembea nao. Ndio maana Yesu siku moja Mafarisayo akamuuliza, hivi ufalme wa Mungu utakuja lini? Lakini Bwana Yesu akawaambia, nyie msichanganyikiwe, ufalme wa Mungu hautokuja kwa kuchunguza chunguza mara huko huku mara kule mara mle. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu, kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu ukakaa kwenye neno, mwili wako ukawa Yesu Kristo, alafu nafsi yako ikatawaliwa na Baba wa mbinguni kupitia roho saba za Mungu, wewe umekamilika, umekuwa Kristo. Kwa hiyo umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unatembea katika nguvu za Kristo na unaweza kufanya mambo makuu hata yale Bwana Yesu aliyoyafanya. Kwa usijidharau, cha msingi zidi kumuobey au kumpenda Roho Mtakatifu, kumwamini Yesu Kristo kupitia neno lake na kumtukuza Baba wa mbinguni kupitia akili yako na ufahamu wako. Hapo ndipo umekuwa kamili mwana wa Mungu na mshindi. Hakuna shetani wala mchawi wala mganga wala mshirikina wala pepo linaloweza kukuweza baada ya kujua ufahamu huo. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.